Saa 5 kasorobo Alhamis usiku, barabara ya Mbagathi karibu na chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Ndio mwanzo alikuwa ametua kutoka Mombasa.
Hata hiyo banga ya risasi hiyo sasa. But kulikuwa na gari fulani kalikuwa.
Na ghafla watu wasiojulikana wakalivamia gari lake kwa risasi. Wakati huo wote Wetangula akitekwa na simu yake,
It was so loud that I dropped the phone out of fright.
hali iliyomfanya mlinzi wake kuamrisha dereva kuongeza kasi, ila hakuna aliyejeruhiwa.
And we don't want to take this as just one of the incidents of thuggery, because I do not believe under the circumstances there could have been a mere thuggery. There was no attempt even to stop our car or to rob us. It was just a marksman firing bullets at us.
Kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza waliofika kwenye tukio la mkasa kabla ya kuandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi cha Kilimani.
Having looked at the dent on the vehicle and trajectory, it is obvious that whoever was shooting was actually a marksman, and that he was actually aiming at two persons, the driver and the passenger who was sitting the rear right or hand side, rear left of the vehicle.
Viongozi wa CORD wakikongamana leo kuelezea masikitiko yao kuhusu jinsi usalama ulivyodorora nchini.
Mheshimiwa Moses Wetangula si mwenda wazimu ambaye yeye mwenyewe anaweza kuamka na kuanza kutoa maneno ambayo haina msingi. Kwa hivyo tungependa kuona kama serikali inachukua hii maneno kwa maanani na kufanya uchunguzi ili tujue msingi ya hiyo mambo. Kwa wakati huu sisi tunasema ni kuwa ni jaribio kwa maisha ya Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ni tukio ambalo limeibua hisia kali kutoka kwa baadhi ya wanachama wa muungano wa CORD. Viongozi wa kaunti ya Bungoma wakilitaja kuwa jaribio la mauaji kwa kiongozi huyo ambaye wanasema alijitosa kwenye mjadala wa zabuni ya reli siku chache zilizopita.
Hivi ni vitendo vilikuwa vikitokea mara kwa mara. Tulikuwa tumesahau vitendo kama hivyo, na yeyote yule mwenye anafikiria kuwa kumuondoa kisiasa Mheshimiwa Wetangula lazima amutoe maisha, basi yafaa akumbuke kuwa Kenya ni kubwa kuliko Wetangula.
Viongozi wa kaunti ya Nyamira wakitaka uchunguzi wa haraka ufanywe na wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Walisema hayo kwenye mazishi ya Joseph Rioba aliyezikwa nyumbani kwake Miruka.
To the Minister of Internal Security, my good friend, Ole Lenku, we need all investigations on attempted assassinations from Westgate mpaka ya Moses Wetangula ielezee Wakenya.
Utepe wa lawama dhidi ya serikali ukiendelezwa na seneta wa Machakos Johnston Muthama aliyekashifu serikali kwa kurejesha taifa miaka ya 60 na 70.
Tuko tayari na tunajipanga na kujimudu, kwa sababu tunajua kwamba kodi inangojua kuchukua serikali katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo wanaofanya madhara na kutudharau na kutaka kututesa wafahamu kwamba kila humbwa ana siku yake ya kupata.
Uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha tukio hili ambalo limesababisha hofu na mshtuko kwa viongozi wa muungano wa CORD. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.